Jina langu naitwa Zuena Yusuf Matimbwa, kadi yangu 045. Kilichonifanya nije, yani nimekerwa mpaka kimenifanya leo nije katika sakata hili, na mimi nije kusema machache niliokuwa nayo yananiumiza moyo. Hawa Yanga, hasa hawa Yanga wanaitafuta nini Simba? Wakiona Simba tu wanaelekea katika ubingwa, basi wao wanaanza figinyu figinyu zisizoeleweka. Anyang'anywe pointi 3 Simba za nini? Mpira wamecheza, wameingia uwanjani, wamegombea, yani wamefanya nini hawa Simba mpaka wanyang'anywe pointi 3? Kwa hiyo hawa Yanga wameshazoea. Tena siku zao zikifika tu zile siku za Yanga yeye kuwa ndo mwenyeji wa mchezo, basi Simba siingie, vurugu, apite kwingine, wanapigwa watu, walinzi wanapigwa mpaka wanavunjwa mikono. Kwa sababu gani? Simba na Yanga sio uadui. Simba na Yanga ni udugu. Ugomvi wetu ni wa dakika 90 tu Simba na Yanga. Ukiisha hapo basi watu wanazikana, wanaelewana, wanaoana. Sasa mambo yote haya ya Simba na Yanga ya uadui umetokea wapi? Mbona zamani kulikuwa hamna hayo? Yaani watoto wa sasa hivi ndio nyinyi mnaanzisha balaa ya Simba na Yanga wawe maadui, wakati Simba na Yanga wao sio maadui hata siku moja. Wanafanya mambo mengi tu Simba na Yanga kama watani. Anaweza kufa mtu wa Yanga, Simba akaenda akatoa ubani wake, akafa wa Simba, Yanga akaenda akatoa ubani wake. Lakini nashangaa sasa hawa Yanga wa sasa hivi na Simba wa sasa hivi wanakuwa maadui wakati wote wa Tanzania, nchi moja na kila kitu. Kujiona mwingine mwananchi, mwingine nini mwenye nchi, sijui yote haya malumbano haya ya ajabu ajabu yanatokea wapi? Kila rais wetu mtu mzuri, anatubeba, anaweka motisha na nini, anataka tuungane watu tuwe pamoja, jambo letu liendelee na sisi nchi yetu iwe juu, lakini hawataki. Figinyu figinyu nyingi katika Simba na Yanga mpaka mtu unashangaa hizi figinyu figinyu zimetokea wapi? Sasa sisi tunawasema hao Yanga hata saa 9 za usiku wakitaka kucheza na Simba sisi hatujakataa. Kwa sababu hata siku hiyo tarehe 8 sisi tulipeleka malalamiko yetu, kwa sababu wao walianza kutupiga na kutuambia tusiingie uwanjani, tusifanye mazoezi, tukapeleka barua. Na ile barua walivyoiafiki wakatuambia sisi tusubiri. Sasa sisi tunasubiri hata iwe saa 8 ya usiku. Sisi tukiitwa tunacheza mpira. Sisi hatuiogopi Yanga. Kwa sababu hata yale magoli 6 yetu tuliowafunga bado hawajaturudishia kwanza. Tutaogopa Yanga kivipi? Kwa hiyo mimi yangu ndio hayo. Yanga wasilete maneno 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 kupitiliza, waje tucheze mpira. Wakiona Simba tu anaelekea kwenye ubingwa tu basi wataanza maneno maneno madogo madogo, mara wanyang'anywe, mara hivi mara hivi, kwa sababu wameona Simba wanaelekea mwendo mdundo. Waache hizo kula kugawana. Miaka 3 wao washamaliza, na sisi watuachie tukae miaka 3 mpaka 4 mpaka 7. Ndio ilivyo, kama siku za nyuma tulivyokuwa mabingwa miaka 7 mfululizo, na sasa tunataka kwa sababu tumekaa sisi tumeelekea kibla. Basi ndio yangu hayo, waandishi wa habari.